Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine kushindwa kuchukua maiti hutokana na vifo vinavyotokea ghafla. Ni majuzi tumesikia kauli ya mkuu wa mkoa akieleza alivyomjibu mjamzito ambaye hakuwa hata na vifaa vya kujifungulia. Wakati mwingine kukosa hivyo vifaa hupelekea maambukizi wakati wa kujifungua, na mwanamke kuchelewa kujifungua inaweza kupelekea mauti. Ni nini kauli ya serikali kwa wanawake wanaoshindwa kupata vifaa vya kujifungua, lakini kwa viongozi ambao walipaswa kuwasaidia kuja na kauli za kuwakatisha tamaa, akimwambia aende mume wake akamsaidie kujifungua? Ninataka kujua kauli ya serikali, kwa sababu ndio mambo yanayosababisha vifo na watu kushindwa kuchukua maiti zao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpungushe Mheshimiwa mbunge kwamba yeye ni mbunge na ni mwanasiasa. Wakati mwingine anaweza akawa anazungumza watu wakakata sehemu ndogo sana ya mazungumzo yake, alafu wakapotosha hali halisi ambayo alichokuwa anasema. Lakini ni kweli kwamba swala alilolizungumzia ni nyeti mno. Swala la kina mama na mambo mengine ya dharura, tunatoa maelekezo mahususi. Kwanza moja kwa hospitali za private, lakini pia za umma, kwamba mama na mtu yoyote ya dharura akija ni lazima kwanza apate huduma, sio swala la kuulizwa fedha au kufanya nini. Huduma kwanza, fedha baadaye. Lakini niwaambie waheshimiwa wabunge, kwenye hili eneo la kina mama na watoto, tunajua sisi wenyewe tumepitisha bilioni 200 kwa ajili ya dawa, lakini ukipiga swala tu gharama kwa mwaka za kutibu kina mama na watoto kwa mwaka ni bilioni 227, na sisi tumetenga kwa huduma zote bilioni 200. Kwa hiyo kunakuwa na hatua mbalimbali zinafanywa ili kubalance hizo hela, kwa sababu anakwenda mke wa Dr. Mole, ni wakati gani unatambua huyu ni mke wa Dr. Mole anajifungua, huyu ni wana, na tunao watu wengi kule, unakuta mtu huyo huyo hana bima hana chochote, lakini anachangia milioni kwenye harusi, lakini ikifika swala la mke wake kujifungua hana hizo fedha, anataka aseme asaidiwe bure. Kwa hiyo naombeni wabunge muendelee kutuvumilia, lakini mjue serikali kwa mwaka juzi tu ilitumia bilioni 661 kwa eneo tu la msamaha. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya hivyo, lakini tukubaliane wote, kupanga ni kuchagua.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Kwa kuwa serikali imetoa waraka kwa marehemu ambao ndugu zao hawana uwezo waweze kutolewa, je, serikali ipo au haioni ipo haja ya kutupa sisi wawakilishi wa wananchi waraka huo ili tuweze kuwaelimisha wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Serikali iko tayari kuwapa waraka, lakini pia kuwaomba, kuwaelimisha wananchi pia wawe tayari kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa, kwa sababu kule kwenye hospitali zote zimewekwa maafisa maendeleo ya jamii, ili pia tuweze kukwepa zile hoja za mkaguzi, kwa sababu tusipopata hivyo tunaweza watu wakatumia mwanya huo na kusema kwamba wamesamehe, kumbe hela za umma zimetumika vibaya.